Na changamoto ninazozipitia anaziona na anazijua.
Na yeye alikuwa anatoka kwenye familia fulani ambayo ina uwezo kiuchumi. Kwa hiyo akawa ananitia moyo ya kwamba kila kitu kitafanikiwa kwenye maisha yangu. Hata wazazi wake pia walikuwa na hali ya chini, lakini waliofanya juhudi mpaka hapo walipofikia. Kwa hiyo ninachotakiwa kukifanya kwenye maisha yangu ni kuonyesha juhudi ya masomo na kile ninachokifanya. Taratibu tulianza kuwa marafiki, tukawa marafiki, tukawa marafiki, na baadaye alikuja kuniambia kwamba ananipenda. Akaanza kunisapoti shule, kwa sababu alikuwa amenitangulia kidato kimoja. Kwa hiyo alipofika mahali, alipomaliza form 4 aliondoka shule, mimi nikabaki nikiwa form 3. Pamoja na kuondoka alifaulu kwenda form 5 katika shule nyingine, lakini bado alikuwa ananisapoti kama kunilipia ada pamoja na pesa ya kutumia katika masomo yangu na kutumia mimi kawaida. Kwa hiyo ni mtu ambaye alisimama na akawa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Wakati ninaingia kidato cha 4, ninasikitika kwa masikitiko makubwa sana, nilimpoteza shangazi yangu. Nilimpoteza shangazi yangu ambaye alikuwa ndo ngome kwenye maisha yangu, ambaye ndo alikuwa mtetezi wangu, ambaye ndo alikuwa kila kitu, lakini alifariki dunia kutokana na alikuwa anaumwa ugonjwa wa kansa. Akatuacha kwenye ile familia, mimi pamoja na ndugu zangu wawili. Mmoja alikuwa ni yule kaka yetu ambaye ni mtoto wake wa kiume, na mimi pamoja na mtoto mwingine wa kike ambaye alikuwa ni mdogo wangu, alikuwa mdogo kwangu. Kwa hiyo tulikuwa watatu. Sasa mimi ikabidi nishike majukumu ya familia kwa sababu hawa pia wote walizaliwa, lakini baba zao walikuwa hawatunzwi, wala tulikuwa hatukai na baba pale. Tulikuwa tunakaa na shangazi peke yake. Kwa hiyo mimi nikashika majukumu ya familia kuhakikisha kwamba tunakula, tunaenda shule na vitu vingine vinaendelea. Nyumba pia tulikuwa tunaishi na shangazi ilikuwa ni nyumba ya kupanga, hatuna mwelekeo. Ndugu wapo huko Mbeya, sisi tuko Morogoro, kwa hiyo hatuna mwelekeo wowote ambao tunao. Lakini tulihangaika kuendeleza zile biashara za mkaa na biashara nyingine ndogo ndogo mpaka tukafanikiwa, nikamaliza shule form 4. Ndipo huyu mdogo wangu wa kike alikuja kuchukuliwa na baba yake na kaka yangu akaanza na maisha yake mengine. Kwa hiyo mimi nikamaliza form 4. Namshukuru Mungu, wakati nimekaa na subiri subiri naishi maisha hivyo hivyo, na Jackson akiwa msaada kwangu, na aliniambia kwamba atanisaidia, hatahusika na mimi katika jambo lolote lile mpaka siku ya ndoa atakaponioa. Kwa hiyo ilikwenda mpaka familia yake ikawa inanifahamu, japo mama yake alikuwa anapingana na wazo la mtoto wake kuwa na urafiki na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa ni binti fulani ambaye sitoki katika mazingira mazuri, yani niko katika mazingira magumu, wazazi wangu hawajulikani, ndugu hawajulikani, ninaishi mwenyewe tu kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anapinga ule urafiki wetu. Haikunivunja moyo kwa sababu Jackson alikuwa siku zote upande wangu, na ilipofika kipindi matokeo yanatoka, matokeo yakawa yametoka nikiwa nimefaulu kwenda form 5 katika shule fulani. Changamoto zikaja, ninakwendaje shule na sina msaada? Ninafanya nini? Ninaishije? Ninafanyaje? Kwa hiyo nikawa sijui mwelekeo wa maisha yangu ni upi. Ndipo Jackson alipopambana na kupambana na kupambana kuniombea nafasi ya mimi kuishi kwao, lakini mama yake akasema ya kwamba atakubali mimi nikae pale na kwenda shule, lakini kama nitakuwa mfanyakazi wao bila malipo, yani malipo yangu yawe ni kufanya kazi za ndani pamoja na kuwapikia na kuwafulia, na malipo yangu yatakuwa ni kukaa pale, kula pamoja na kulala, lakini sio wao kunilipa fedha wala wao kuhusika na kitu chochote kile kinachohusiana na mimi kwenda shule. Kwenye ile nyumba alikuwa anakaa mama peke yake, lakini baba alikuwa anakaa mbali, yani kazini kwake ilikuwa ni mbali, na maana anakuja kila weekend. Anakuja Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili jioni anaondoka, au Jumatatu asubuhi. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunakaa na yule mama. Nyumba ilikuwa ni kubwa sana, kazi zilikuwa ni nyingi, lakini ilikuwa nikiamka asubuhi natakiwa kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, Ndipo niende shule. Ndivyo makubaliano yalivyokuwa. Kwa hiyo kwa sababu sikuwa na namna nyingine, sina msaada mwingine, nikaona ni sawa, nitafanya hicho anachokitaka ili mradi nipate sehemu ya kuishi. Lakini swali lilikuwa vipi kuhusu ndoto yangu ya elimu, itakuwaje? Lakini Jackson alikuwa ni mtu ambaye ananifariji, ananitia moyo, na pia ilipoonekana kwamba yeye kuna msaada ambao ananipa mimi, basi mama yake alipunguza kile kiwango cha matumizi yake ya fedha aliyokuwa anampa hapo awali. Alikishusha na kuwa matumizi ambayo yeye mwenyewe hayamtoshi, yani fedha haimtoshi yeye mwenyewe kufanya vitu ambavyo anatakiwa kufanya. Ninakumbuka kitu kimoja. Kuna siku nikiwa ninatembea barabarani nilifikiria kujiua.